Milioni 25 inatoka wapi? Maana usema humu kuna milioni 18. Hii 25 inatoka wapi kakaangu? Maana umetufanya kitu kingine tofauti.
Milioni 18 si ndio nimezileta hapa? Si nimesema milioni 18, mimi nimesema milioni 25 hapa.
Sio mazungumzo hapa sasa hivi. Mimi mwanangu nimesikia vibaya.
Je, nimepewa hizi?
Mjomba, tutakuja kumwagana damu, tutakuja kuuana. Hapa tuambie ukweli, nyumba umeuza shilingi ngapi?
Nyumba nimeuza milioni 18 taslimu za Kitanzania.
Sio kaka, sio milioni 25 hapa.
Hizi milioni 25 nimesema mimi, dada wewe unachanganyikiwa sasa hivi.
Wewe ndugu yangu bwana, mimi nakujua. Yaani mimi nakujua, yaani nakujua kabisa. Ningekuwa jirani ningesema, lakini wewe nakujua kabisa.
Kwamba sasa nimeiba, si ndio?
Sio mimi.
Haya haya. Ya basi nirudishe sasa.
Basi usirudishe pale.
Sasa kwa nini mnaninyanyasa hivi? Nimesema milioni 25 hizi au hizi mnaona kama vile za badi zenyewe hizi naona, umeona? Unaona? Lakini si za kwetu hizi, tunauza tu basi.
Basi. Haujamaanisha hivyo bwana kaka.
Basi sawa. Sasa mjomba, tumeuza nyumba milioni 18. Je, milioni 2 tunaipata pataje?
Ili sasa ndi jambo la kukaa kama familia sasa tulizungumzie kwamba sasa mjomba tunafanyaje, kwa sababu mi hela ninazo. Automatically in the progress of a progress. Pesa ninazo. Kama nimeweza kusafiri kwenda kununua hiki kiatu Uturuki milioni 40. Naweza kusema kushinda kumuongezea mjomba milioni 2. Lakini sasa nyinyi hamwezi kuongea na mimi vizuri, hamwezi kunitekenya.
Kaka.
Niliishiwa tu, ndio maana sasa tumeona tuuze nyumba hii kwa sababu nimeishiwa. Pesa zote nimenunua kiatu. Usione hivi kiatu kimekula hela hichi kinacheka muda wote.
Emoji.
Kwa hiyo sasa hapa mnasemaje? Nimuongeze shilingi ngapi kama mjomba?
Sisi tunakusikiliza.
Mimi kama mjomba nitatia milioni 1 ya Kitanzania.
Kaka.
Milioni 1? Sasa mjomba, viatu umenunua Uturuki sijui milioni 50, sijui milioni 40, unaongeza milioni 1. Hebu malizia bwana mjomba.
Kwa hiyo sasa mjomba maana yake ni mama. Mimi sasa nimeamua tena kwa moyo wangu mmoja. Maana yake sasa mtoto yule mimi akipakwa mafuta kule sasa nimepakwa mimi. Maana yake mjomba si mama.
Mjomba mama.
Na ile familia yetu.
Na mimi akipakwa kule lazima nijue, kwa sababu kuna moyo fulani kama lazima utashituka tu. Na wasiwasi sana, kuna jana kama moyo ulishituka pa.
Kaka, mama unasema.
Yule na wasi kabisa yule wameshaanza kumpaka, kwa sababu siku nyingi tunatafuta hela, siku kila siku tunatafuta hela manake. Kwa hiyo tumuwai. Nitaongeza, nitaweka 2 million shillings.
Hapo kaka mfanya amana. Asante kakaangu.
Kama mjomba nitatia milioni 2 manake milioni 5 nimebaki nazo. Dalali unadalalia tu.
Kaka unasemaje? Unasemaje?
Si nimesema natia milioni 2?
Milioni 2.
Milioni 2 kama mjomba.
Umesikia anazungumza maneno.
Nimezungumza kitu gani wewe? Nimezungumza kitu gani? Mpunga huu hapa nitaongeza milioni 2. Sema ai ai.
Ai ai.
Nampiga Zuchu sasa ili ndiye nimuuzie viatu na mimi nipate.
Mama, mbona una begi kubwa afu unafunga mlango nini?
Mega usijifanye kama uelewi. Hii nyumba ishauzwa. Na mjomba wako ndo katusaidia mpaka tumeuza hii nyumba. Kwa tumepata milioni 18.
Sasa mama, sisi kule tunadaiwa milioni 20. Wewe umesema umeuza nyumba milioni 18. Sasa milioni 2 atalipa nani?
Hiyo milioni 2 watatudai, inabidi tupeleke milioni 18 tukamgomboe ndugu yako na tunaondoka hapa Morogoro. Kwa hapa ninavyokuambia tuondoke.
Ujue mama, mambo yenyewe yamekuwa ghafla ghafla sana. Yaani tena mimi hapa tena niende Morogoro, kijijini huko jamani, nikacheze na kima.
Mega, mimi ndo nishamaliza. Tuondoke. Tuondoke. Tuchelewe.
Lakini unakuta vijimbi. Kama sijui na unakimbilia nini vipi ya Shikamoo.
Mama.
Shikamoo.
Mama.
Mambo Mega?
Poa mzima.
Awe nikuulize, mwanangu Aisha ana siku ya tatu sio ya nne nyumbani haonekani. Uko wapi? Kwako upo wapi?
Hata sijui alipo.
Wewe unawezaje kukosa kujua alipo wakati ni rafiki yake?
Mama, mimi sijui alipo.
Watoto siku hizi sio mpoje.
Mama, sikashasema ajui.
We. She. Nikuuliza wewe. Mbona asidi sana wewe?
Mama, hilo begi. La nini tena hilo begi mama?
Unataka kujua nini labda? Wewe mtoto asidi sana wewe. Unajua unaonekana sana asidi wewe. Ili ujue nini yani? Ujue nini?
Mama, kwa Afadhali Aisha nilivyokuona.
Ehe, vipi?
Maana nimepishana na mamako sasa hivi hapa anaelekea huko.
Wapi?
Huko.
Yaani hapa unavyoniona nimetoka nyumbani sijawakuta. Mlango umefungwa na mtafuta Kakamega hata sijui yuko wapi.
Haya, na wewe ulienda wapi? Mamako yuko hai hai ninavyoongea na wewe. Anakutafuta kanya nya kizungu. Au ulienda wapi?
Mama, yani bado tu hatujafika.
Unajua Mega usinichanganye. Tunakaribia kufika tu hapo. Waso tena sasa mbali ni hapo tu. Na tufanye tu tukamchukue ndugu yako.
Tumeteremsha mibonde, milima. Na sasa hivi tunaambia hapo. Na tukaenda huko bado.
Yaani tunafika sio mbali, alafu sasa kingine kuna wale dada wetu tukutana njiani. Mmoja akusalimia vizuri, mmoja akusalimia kwa chekesha chekesha. Kile kicho kwa kuchekechekea kile yule nani? Manake naona nasikia watu wanasema na mahusiano naye. Sasa angalia mwanangu. Yasi kukuta kama ndugu yako. Yasi kukuta kama nani? Kama ndugu yako Abi. Tena na hivyo nyegenyeke wewe. Oh, watakukamia mwanangu.
Kuna sehemu tu nilienda mara moja.
Mali wewe.
Maana umezidi kuzubazuba ovyo. Kwani utulii?
Nimetoka muda sio mrefu.
Na kwa ile vile nilivyomuona, ana mbegi wa mkononi, ana mbegi wa mgongoni. Sijui kama kuna usalama.
Sijui hata anaelekea wapi.
Mabegi? Begi gani hilo?
Umepata kidem kidem cha uswahilini, kujifanya fundi mwanangu umeingia chumvini, ile misambasoti mijudo mpaka uvunguni, kuamka asubuhi midonda imejaa mwilini. Ay, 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 ay. Umeitwa ukwenu ili wako kujue, vurugu vagalati hujajiandaa wewe umeenda, ile kufika kule unaona.